Jamani, hebu mshangilie Bwana. Ukweli moyo wangu ulinishuhudia, nisingempa nafasi huyu dada, pengine ningepata dhambi kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa namna ambavyo nilivyomuona na alivyokuwa, ukimnyima nafasi ya kumtukuza Mungu mtu wa namna hii aliyetendewa mambo makubwa na Mungu kiasi hichi, yani ni kama vile umetenda dhambi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sidhani kama unaweza kunielewa kama ni ambavyo mimi niliona, lakini ni hivyo tu, elewe hivyo. Alikuwa kwenye wakati mgumu. Ndio maana anasema haijalishi uko kwenye wakati gani, mtumaini Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana, nazidi kukufungua. Umependeza na kupendeza jamani. Haleluya. Afu hana hata miezi mingi, hana miezi mingi ametendewa haya. Nadhani kama miezi miwili sasa. Kama miwili tu. Anazidi kuimarika. Na hapa bado anazidi kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tuendelee kumtumaini Mungu. Mungu anaweza mambo yote. Haleluya. Nataka sasa nimlete mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno, lakini kabla sijamleta, tunao wageni ambao leo wametutembelea. Japo sio rasmi sana kujitambulisha leo, lakini yuko mtu muhimu sana, lazima hata aseme neno moja la kukusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na katibu wetu wa wilaya kwa makanisa Church of God, lakini leo tumepata neema kubwa ya kutembelewa na baba yetu askofu wa mkoa wa Tabora kwa makanisa ya Church of God. Dakika chache au muda mfupi sana hata akusalimie kwa neno. Karibu baba.
Amen. Amen. Msalimie jirani yako kwa kabila lako. Amina. Amejisikiaje ulivyomsalimia kwa kabila lako? Amecheka sana. Gonga naye kidogo sasa kwamba Yesu anakupenda. Amen. Haleluya. Haleluya. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema juu yetu, hususani katika wiki hili. Wiki hili ni wiki la baraka. Amen. Na tunaweza tukasema na ukamwambia mwenzako, ukamwambia kwamba Bwana amekukumbuka. Mwambie Bwana amekukumbuka. Haleluya. Haleluya. Mwambie tena Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Haleluya. Haleluya. Mwambie hiyo inapatikana katika kitabu cha Zaburi. Mwambie inapatikana katika kitabu cha Zaburi 118. Ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa mwisho katika sura hiyo, unaona jinsi ambavyo Mungu amekukumbuka. Anasema hata maadui watakuwa wamekuzunguka, watayeyuka kama moto wa mbinguni. Haleluya! Hata waliokutabiria kwamba utakufa, hautakufa bali utaishi.
Nilikuwa na wasalimu. Majina yangu naitwa Richard Paul Malatu. Ni askofu wa jimbo la Tabora, Tabora nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Asante.
Hiyo salamu umeisikia? Hebu mnong'oneze sasa uliyekaa naye. Mwambie hivi. Subiri sasa. Mnong'oneze kwanza uliye karibu naye. Mwambie hivi, hiyo salamu imetuvutia. Sasa kesho kuanzia saa 3:30 atakuwepo hapa. Haleluya! Sasa hataishia kukusalimia tu kesho. Ana mambo. Si umeona cheche fulani hivi? Umeziona? Sasa sikiliza. Yaani sijui nisemeje. Yaani haya majembe haya halafu na jembe jingine leo. Halafu wote wafupi. Haleluya! Unajua najiuliza sana hivi Mungu ameweka nini kwa wafupi? Haleluya! Yaani huyu ni baba yangu. Si tunalingana? Jamani, halafu hili jembe ni rafiki yangu. Wote kimo kimoja. Maana yake nini? Maana shetani atakavyokuja na vurugu zake, sisi tunakwepa tu, anapita. Halafu tunamgeukia, tunamshambulia vizuri. Haleluya! Haleluya! Alafu wafupi ni wakimbiaji wewe. Alafu wafupi hata akifunga siku 40, yani utamwona yupo tu. Haleluya! Kumbe kuna kusudi la Mungu kutuweka wafupi. Sasa sikiliza. Leo ni jiwe la tatu. Sawa sawa? Tumepiga majiwe mangapi? Leo tunapiga la tatu. Alafu kesho tunamalizia la ngapi? Sema la nne. Anaenda na kusambaratika kabisa. Yaani atabaki mavumbi mavumbi. Atasagwa sagwa, atasiginwa siginwa, atabaki unga kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Tunaazimisha mwaka mmoja wa huduma mahali hapa. Matendo makuu Mungu ametutendea. Hata jana nilikueleza, sitaki kueleza. Sasa sema sasa tunaenda kuanza mwezi wa mwaka wa pili. Tunauanzaje? Tunauanza kwa makubwa zaidi. Kama Mungu tumemuona ametutendea, kesho tuna tukio moja muhimu la kumuinua na kumsimamisha Mungu ili akatembee nasi. Sasa kajiandae vizuri, mtu wa Mungu. Msimamishe Mungu kwako. Msimamishe Mungu kwenye familia yako. Ukamsimamishe Mungu kwenye kazi yako. Ukamsimamishe Mungu kwenye biashara yako. Ukamsimamishe Mungu kwenye masomo ya watoto wako. Ukamsimamishe Mungu kwenye huduma yako na kwenye kila kitu chako. Haleluya! Kuna kitu tutakifanya cha kusimamisha hili hekalu. Sawa? Sasa ni ishara, tunaposimamisha hili hekalu ni ishara ya kumsimamisha Mungu kwenye maisha yetu. Sema Mungu amenikumbuka. Nikuletee jembe nisimalize uhondo. Nikuletee nisilete? Sisi hatuna mambo mengi. Karibu baba. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani sana niende kinabii. Haleluya. Lakini sasa baba yangu yuko hapa, nitaenda kiualimu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Najua yeye ndiye nabii mkuu. Mungu akubariki askofu wetu wa makanisa yetu ya Church of God. Mungu akubariki. Pia Mungu akubariki mwangalizi. Mungu akubariki katibu. Mungu awabariki wote. Mungu awabariki, akubariki mchungaji. Umenikumbusha mbali wakati tunaongea. Haleluya. Na Mungu akubariki wewe ambaye umeona ni heshima ufike kwenye jiwe la tatu ambalo leo Mungu lazima afanye kitu kwa ajili yako. Nipende kuwashukuru familia zote, kwaya zote mliotoka sehemu mbalimbali kuja kuungana pamoja nasi katika madhabahu hii. Mungu awabariki sana kwa upendo mlionao, na Mungu hataacha kujenga kazi yake ndani yenu. Mungu akijenga kazi yake ndani yako, kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kikubwa kinazaliwa chenye faida kubwa, chenye kutokea mbele ya watu na kuleta baraka kwako. Lakini wengi hawanifahamu, nijitambulishe. Namshukuru Mungu kwa kuwa ameniumba hivi nilivyo, na kwenye uumbaji sihusiki. Haleluya. Yaani kwenye uumbaji sihusiki, ila ninamshukuru ameniumba hivi nilivyo. Nilipojikuta niko mfupi, nilimshukuru Mungu sana, maana nyinyi warefu tutakutana uzeeni. Haleluya. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa hilo tu, lakini mimi kwa jina naitwa Nchali Mto Richard. Richard ni baba yangu, ndo huyu hapa. Haleluya. Ehe, huyu ndiye baba yangu, kwa namshukuru Mungu. Lakini nikakutana na rafiki yangu anaitwa Paul. Lakini baba yetu amebeba majina yote. Richard Paul Maratu. Haleluya. Yote ameyabeba ya kwetu. Kwa hiyo yeye ni baba yetu na tuna uhakika tuko naye, tutaenda mbali kiutuma. Haleluya. Na ni sasa niguse kidogo maandiko machache sana kulingana na hali ilivyo, lakini nitakuonyesha cha kufanya pia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika somo tayari la baba yetu alilotufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili somo Bwana amekukumbuka limenipeleka tayari sehemu nyingine. Yaani hata kama amemalizia hapo, mimi nimeshapata somo tena. Haleluya. Na hata ukisema niendeleze hapo hapo, nina uwezo wa kuendeleza hapo hapo tukamaliza. Lakini kwa sababu nimepewa kitu kingine, nikitambue sasa na nikilete kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kushukuru rafiki yangu Paul Mussa, Mungu akubariki sana, na ninaona kazi kubwa inaendelea. Kwa msingi huu ukishamalizika hapa, patakuwa ni sehemu kubwa sana, kwa sababu mji unakuja huku Kitangiri. Nikiwa pale stendi mpya huwa nasema hivi, mjini Kitangiri. Nina uhakika mji uko huku. Nyinyi mmetangulia, nawaambia watumishi wa Mungu, rafiki zangu, wanangu, nunueni viwanja Kitangiri, hacha kwenda sehemu za mbali. Utakuja kunikumbuka. Utakuja unikumbuke. Kiwanja cha hapa kuja kukigusa tunakokwenda kitakuwa kwenye milioni 20, 30, 40, kwa sababu watu wanakuja kwa wingi na viashiria vinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Na ukifanya hivyo vijana, mimi nitafurahi. Ukiona kijana amenunua kiwanja na akaanza kujenga, hiyo ni furaha kubwa, kwa sababu huyo ni mshirika rasmi. Lakini ukiona na bado anasema bado baba, bado baba, ujue bado kanaweza kukukimbia kakaenda Dar es Salaam. Hallelujah. Sasa hebu tuangalie Tuangalie neno la Mungu. Tuangalie neno la Mungu. Tuangalie Wafalme wa Pili kuanzia sura ya kwanza, utavuta kidogo mpaka 16 pale. Kuanzia Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari, kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa pili, nenda mpaka 16. Ninaomba unisomee. Kuna kitu nataka nizungumze jioni ya leo cha kipekee, nikizungumze. Haleluya. Bahati nzuri tuko live kwenye mitandao, ngoja nijipange kuongea. Tuko live, nisipoteze muda. Kama unajua uko live, watu wanakuona wa Kenya, wa Uganda, usipoteze muda.
Neno la Mungu inasema kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili.
Yes. Amen. Sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili.
Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua.
Akaanguka. Akaugua.
Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu.
Kwa Baal-Zebubu Mungu wa Ekron, kwamba nitapona ugonjwa huu.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria,
Akasemaje? Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi, ushike hapo. Eliya Mtishbi akasikia, akaona malaika wa Bwana amwambia, nenda ukaonane na watu wale. Twende.
ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli
Ukawaambieje? Je, hapana Mungu katika Israeli
hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu
hata mnaenda kuuliza kwa Baal-Zebubu Mungu wa Ekron?
mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi,
Basi sasa Mungu anasema hivi,
hutashuka katika kile kitanda
anaongea na wale watumwa waliotoka kwa Ahazia.
ulichokipanda, bali hakika utakufa,
Hakika utafanya nini?
utakufa.
Utakufa.
Eliya akaondoka, wale wajumbe wakarudi, na mfalme akawaambia, mbona mmerudi?
Eliya akaondoka, wajumbe wakarudi. Mbona mmerudi?
Wakamwambia, mtu alitokea
Mtu alitokea akaonana na sisi, akasemaje?
akaonana nasi akatuambia, enendeni, rudini kwa mfalme yule
Rudini kwa mfalme Ahazia.
aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli
Mkamwambieje? Bwana asema hivi, hapana Mungu katika Israeli
hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu
hata mnaenda kuuliza kwa Baal-Zebubu Mungu wa Ekron.
mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo
Basi kwa ajili ya hayo
hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani?
Alikuwa mtu wa namna gani?
Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake.
Wakamwambia Yes.
Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi.
Oh, nimemkumbuka, nimemgundua. Kumbe ni Eliya Mtishbi.
Ndipo mfalme akatuma akida wa askari
Mfalme akaamua amwangamize Eliya,
50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya.
waende wamlete.
Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka.
Ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka.
Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
Anasemaje? Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
na ushuke moto kutoka mbinguni
ufanye nini? Ushuke moto. Endelea.
ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi.
Akasemaje? Ewe mtu wa Mungu, hey, shuka upesi.
Eliya Akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako.
Akasemaje?
Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake.
Piga.
Tena akatuma 50 wake.
Huyu Ahazia ni mtu mwenye hasira, hata kama anaumwa na hasira huyu.
Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, e mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
Akatuma. Akamsihi, akasemaje? Roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao.
Tazama, Wa kwanza
Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope.
Eliya, shuka pamoja naye,
Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya na Yoramu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kinachokuzuia. Tambua kinachokuzuia wewe. Tambua. Hilo ni somo langu. Tambua kinachofanya nini? Kinachokuzuia. Tambua leo kinachokuzuia, ukiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachokuzuia ndicho kimekufanya wewe usipate neema machoni pa watu. Ndicho kimekufanya wewe usipate thamani ya kile unachokitafuta. Ndicho kimekufanya wewe uangamize vitu vingi ambavyo hukutakiwa kuviangamiza. Huyu mfalme Ahazia, yeye kwa sababu hakutambua kinachomzuia kupona ni nini, yeye badala ya kwenda kuuliza kwa Mungu, akaenda kwa Mungu wa Zeribebubu, akaenda kuuliza. Ni sawasawa na wewe, badala ya kuja kwa mchungaji uulize maisha yako, unaenda kwa mganga wa kienyeji, tena uchama, unaenda kuuliza maisha yako ili mganga wa kienyeji akusaidie kukupa taarifa. Na wakati manabii wa Bwana umewaacha mahali hapa, umemwacha nabii wa Bwana Paul Mussa mahali hapa Kitangiri, umeenda mpaka uchama, ukaenda kuuliza kwa Mungu wa Ekroni, Mungu wa Zeribebubu. Unaenda huko, unaenda kuuliza, alafu tukikuona mchana unasema haleluya, ubarikiwe. Kumbe kalilala kule kanauliza. Jipange leo, mtafute Mungu wa kweli ndani ya maisha yako. Uliza kwa Bwana kila unachokitaka, naye Bwana atakutendea. Mungu anazo siri za watu wengi, na leo ana uwezo wa kujibu kile unachokitaka wewe, lakini watu hawataki kuuliza kwa Mungu, wanaenda kwa Mungu wa Ekron. Na wakati mtumishi wa Mungu yupo, mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi alikuwepo. Huyu mfalme Ahazia yeye anaenda kuuliza kwa Mungu wa Ekron, kwa nini alidondoka? Kwa nini anaumwa mpaka sasa? Kama angeuliza kwa mfalme, kwa mtu wa Mungu ambaye ni Eliya Mtishbi, huyu mtu asingekufa. Kwa sababu ya kutosikia, kwa sababu ya kutokugeuka, kwa sababu ya kutokutaka kutambua, basi Mungu akasema na kufa utakufa. Kuna vitu vingi umevipoteza. Kuna biashara nyingi umepoteza. Kuna faida zilitakiwa kuja kwako umezipoteza. Ni kwa sababu hutaki kuuliza kwa vinywa vya manabii. Unapopata shida unaanza kufanya mambo tofauti na yale ambayo ungehitajika kuyafanya.
Wa kukwambia tatizo lako na likatoka na ukawa salama na ukafanikiwa na ukabarikiwa na ndoa yako ikasimama. Sema amen. Ukitambua kile kinachokuzuia, utakuwa mwepesi kupata ushindi wa maisha yako. Kutokutambua kile kinachokuzuia wewe usifanikiwe, ndio maana unaendelea kupata madhara na mateso kila wakati. Leo hii tambua nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya manabii wake aliyowachagua. Si kwamba huyu mfalme Ahazia hakumjua Eliya Mtishbi, alimjua Eliya Mtishbi na nguvu zake, na ndio maana aliwaambia wajumbe wake, huyo mtu alikuwa anafanana alikuwa anafananaje, amevaaje? Anamjua Eliya Mtishbi. Unamjua mtumishi wa Mungu anavyovaa, unamjua mtumishi wa Mungu anavyotembea, unamjua mtumishi wa Mungu. Ungeenda ukauliza kwake, lakini badala ya kumtaka huyo aliyewaambia, anamtaka kumkamata akamuue. Ndipo akatuma vikosi 50. Kikosi cha kwanza wakaenda, wewe mtu wa Mungu tunataka ushuke, toka twende. Akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu basi na moto ushuke walambe. Kikosi cha pili kikaja, wewe mtumishi wa Mungu ushuke. Usilete namna zako za kikabila katika Mungu. Haleluya. Usilete namna zako za vile unavyoishi. Unapoenda kwa Mungu nyenyekea, shuka, tulia, ili Bwana aweze kuongea pamoja na wewe. Wao walikuwa maaskari, yule kikosi cha pili naye alikuwa ni askari. Wanahisi ni kupiga tu saruti na kuamurisha. Kwa Mungu hakuna amri ya hivyo. Kwa Mungu kunahitaji unyenyekevu ili upate neema. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili akufanikishe kwa mambo na hitaji. Kwa kutokunyenyekea kumekufanya leo unapoteza vitu vya msingi. Nyenyekea, sikiliza, elewa na utambue kinachokuzuia ni kitu gani ili Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Uishi sana, uishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Ahazia hakujua kinachomzuia kupona ni nini, na hawa maaskari hawakujua kinachowazuia kumleta mbele ya Ahazia ni kitu gani. Lakini Ahazia akatuma kikosi cha tatu. Unaona hasira za hatari. Mtu tunamwambia kwamba fanya hivi, anasema unajua kutoa sadaka, yani mchungaji huyo anataka sadaka tu. Sikiliza, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahisi kama tunataka kitu kwako, lakini mbona ukienda kwa mganga wa kienyeji ni rahisi sana. Akikwambia leta 300,000, lakini ufanani na hizo 300,000, yeye amekwisha sema. Na ukizileta hataki umpe, anasema weka kwa wazee, weka kwa wale wazee, usinisumbue, sina shida na wewe. Unaona anatetemeka tena, anaziweka. Hakuja hawezi, uwezi ukasikia watu wengi wamenyolewa, wameliwa kwa waganga, lakini hajawahi mtu kusikia anasema nimeliwa, yule ni mtapeli. Lakini mchungaji akikwambia kwamba tatizo lako linahitaji sadaka kuondoka pale ulipo, mpaka taarifa zako zitafika Tabora. Katapeli tena kafupi kale, katape, katape, tape, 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 kila mtu anasikia utapeli uliosema. Kumbe ulimwelekeza kwa namna ya hila ambayo shetani anaifanya. Amemfunga kwa sadaka, lazima atoke kwa sadaka. Uliposema hivyo, huyu mtu akaanza kusema tapeli. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kinachokuzuia kwenda. Tambua kinachokuzuia wewe kufanikiwa. Tambua kinachokuzuia wewe kutokuona mlango wa uzima, kutokuona mlango wa baraka. Ni kitu gani? Leo utakijua. Bwana Yesu na asifiwe. Yule akida wa kikosi cha tatu alipotuma na huyo Ahazia kwa hasira, hakukubali kwenda na hasira hizo ambazo walienda nazo walioangamia, wale hawakutambua wakaangamia. Yule Mmeshuka, mshuke. Wakashuka magotini. Waliposhuka magotini, akasema maneno mazito yenye kugusa mbingu. Haleluya! Akazigusa mbingu yule akida, akasema uone huruma na roho zetu hizi na kikosi hiki chote. Ninajua kabisa moto ulishuka kwa Waramba hawa, lakini sisi tuone huruma mtu wa Mungu. Malaika wa Bwana akasikia sauti ya akida wa kikosi cha tatu, ndipo akashuka. Alipofika ndipo akamwambia Elia, waweza kwenda na watu hawa, ni amani. Haleluya. Malaika wa Bwana anashindwa kushuka kwako kwa sababu wewe hutaki kushuka mbele za Bwana, hutaki kushuka. Hata wakikwambia kitu hutaki, hata ukionywa hutaki kuonyeka, kwa sababu wewe ndivyo ulivyo. Hitaji kushuka na kunyenyekea mbele za Bwana, kupe haki yako kwa wakati ulio sahihi. Sema amen. Akida wa kikosi cha tatu akapata kibali mbele ya machoni pa mtu wa Mungu, ndipo akasema twende kwa Ahazia. Akaenda naye, wengine wameshindwa, lakini huyu akida wa kikosi cha tatu akaondoka naye kama alivyotumwa. Bwana amekutuma, anataka uondoke na mali, anataka uondoke na faida, anataka uwe na haki yako. Hajakutuma uokoke uendelee kuwa maskini, hajakutuma uokoke uendelee kuumwa, hajakutuma uokoke uendelee kuteseka, hajakutuma uokoke uendelee kuona matatizo. Anataka uondoke na faida. Sema, sema tena, sema amen. Akida wa kikosi cha tatu akaondoka na Amna na Elia Mtishbi, wakiwa wanaongea wakafika kwa kupatana kabisa. Malaika wa Bwana amewaongoza, kikosi 50 kimepona. Wakafika mbele ya mfalme Ahazia amelala kitandani, wakamwambia habari zile za yale aliyosema, kwa sababu hataki kushuka. Mungu akasema na kufa utakufa. Ahazia akapotea. Ndipo akaja ufalme mwingine wa Yoram. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka ushuke. Mungu anataka unyenyekee ili upate haki yako. Kuto kunyenyekea kumewaponza wengi, na wewe usiponzeke. Jioni ya leo umeelewa, nyenyekea mbele ya manabii wa Bwana. Nabii wa Bwana ni nani mbele yako? Nabii wa Bwana ni mchungaji wako ambaye yeye anakuombea usiku na mchana. Anazo taarifa za maisha yako, anazo taarifa za mambo yanayokupata, anazo taarifa za magonjwa yanayokusibu, anazo taarifa za mateso unayopitia. Mwambie yeye, mtumie yeye. Ni wakati wa kumtumia nabii wa Bwana. Usimtumie vibaya nabii wa Bwana, tumie vizuri upate faida. Ahazia kama angejua haya angeendelea kuishi, lakini kwa kutokujua akaendelea kufanya mambo yake mabaya na hasira zikampanda. Hakujua mbele yake kuna mtumishi wa Mungu Elia Mtishbi, akapotea. Usigombane na mtumwa wa Mungu, usigombane na mchungaji, usigombane na mtu wa Mungu. Mheshimu, muangalie kama alivyo. Bwana amemwita mbele yako, anahitaji wewe unyenyekee ili Bwana afanye kupitia yeye. Kupitia mtumishi wa Mungu utainuka kwa jina la Yesu Kristo hai. Kupitia mtumishi wa Mungu utakuwa baraka. Kupitia mtumishi wa Mungu utafanikiwa. Kupitia mtumishi wa Mungu utatajirika. Sema amen. Sema tena amen. Kupitia mtumishi wa Mungu hautabaki hivyo. Sema amen. Wengine ukituona tunahubiri hatukuokoka hivi, nikikwambia ushuhuda wangu utakimbia. Haleluya. Nikikwambia ushuhuda wangu utakimbia. Ninaishi nao ushuhuda huu. Nikimwona binti huyu amepona, ninajua kilichotokea. Kwa nini nimng'ang'ania kwa hali ya kutokuvaa nguo na vita kubwa? Tunapigwa mawe, tunafanya nini? Nimemng'ang'ania. Ndugu zake wasema tutoe, ninasema hatoki. Bwana Yesu asifiwe. Leo kwa nini namng'ang'ania? Nilikotoka najua.
Mama yangu mzazi alikuwa mweu kama huyu, lakini mama amepona kupitia maombi niliyoomba. Sema amen. Mimi mwenyewe waliniroga kifafa, wakafikiri kwamba nitakufa, lakini kifafa nilipopona kifafa nikasema, ama zako shetani, leo tutauana, nitakuua kwa mkono wangu. Sema amen. Kila kitu utakachotuma nitakiua. Nikaacha na kazi kabisa ili nisimame upande wenye nguvu, nipambane vizuri. Wachungaji wengine fanyeni kazi, sijasema msifanye kazi, fanyeni kazi. Amen. Usinifate. Amen. Usinifate. Mimi ninajua nachokifanya, maana hasira ilinipanda kiwango cha kuacha familia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Mungu kuliko kitu chochote unachopenda, Mungu atakusaidia. Sema amen. Ninataka nikwambie, tambua, tambua kinachokuzuia ni kitu gani, lazima ukisimamishe. Haleluya. Huyu Ahazia kama angejua angesimamisha kifo, lakini hakujua. Mtumishi wa Mungu umetupa mstari mzuri. Hakujua, akakimbilia kwa Mungu wa Zeri, achana naye, Mungu wa Ekron. Haleluya. Achana na bubu huyo. Achana na bubu huyo, anaitwa Mungu wa bubu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, nisikilize vizuri. Mungu anapenda wewe usipate madhara. Mungu anapenda wewe usipate shida. Lakini kwa kutokuelewa unaweza kwenda kwa kutokuelewa na ukapotea. Waulize, kuuliza kwenye vinywa vya watu wa Mungu watakusaidia. Sema amen. Hata kama kwenu kuna waganga, hata kama ulizaliwa kwenye familia ya kiganga kabisa na ina vitu vyote vya kuwa na ndoto, wakina Kashindye, wakina nani hawa wote wamezaliwa kwenu na wapo mnao, usikubali. Wakatae hadharani, wakatae na wachome, ili ubaki kwa Mungu, kwa Mungu wa Nabii Richard, kwa Mungu wa Nabii Paul, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kama unawakataa kuwachoma, mwambie mtumishi wa Mungu, umwambie Bwana, nina kitu kizito nyumbani, natoa siri mbele zako, na kama nitapata shida nitakuangalia wewe, na bora ujue mlango wa mchungaji anaishi wapi, ili kama watakusumbua kimbia, nendo kaulize, kwa nini nanigwa, kwa nini nanigwa mchungaji? Uniambie ukweli, huyu mzee Kashindi amenifuata, atajuana naye. Utaona mchungaji ametoka. Katika jina la Yesu, wewe Kashindi, ndipo utajua kwamba vita ya Kashindi na mchungaji wako havina uwezo, havina nguvu sana. Mchungaji ataongea maneno mawili, atamalizana na Kashindi, utaendelea kuishi kwa amani. Iko milango ya kuzaliwa inatuzuia kwenda, hatutambui tufanye nini. Leo tambua, mtambue Mungu wa kweli asimame na wewe, akusaidie kutoka hapo ulipokwama. Kutokutambua kuna kufanya wewe uendelee kupata madhara. Angalia huyu hapa, ni nini kinachokuzuia? Leo simamisha vitu vyote, simama na Bwana. Leo simamisha matatizo yote, simama na Bwana. Leo usimamishe kila kinachokuzuia. Ni wakati wa vita, kama mbaya na iwe, lazima vita tushinde kwa jina la Bwana wa majeshi. Usiogope kubinywa. Usiogope kitu kilichoingia kwenye mwili wako eti kinakukamua, kinakukamua, halafu unaenda kuuliza kwa nani, unaenda kuuliza kwa nani, kwa jamaa, unaenda uchama, unaenda kupiga magoti uchama, kumbe umetuacha hapa usiku, ungekuja nyumbani tukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliza kwa Bwana, sema amen. Visimamishe vitu vyote, chochote unachokisikia kinachokuzuia, unasema na kusimamisha kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Vita yako lazima ushinde leo.
Uko na Bwana Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Ana uwezo katika vita yote, ana uwezo wa kuondoa vita ulionayo, ana uwezo wa kukupandisha cheo, ana uwezo wa kurudisha biashara yako iliyoibiwa, ana uwezo wa kukamata yule adui aliyekamata maisha yako, ana uwezo wa kurudisha kile kilichoibiwa. Kama ni ndoa yako imechukuliwa, na itarudi kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema tena amen. Unayenisikia nikwambie, lazima kirudi kile kilichoibiwa, kirudi kwa jina la Yesu. Vita inayopiganwa kwako lazima itasimama. Sema amen. Angalia huyu hapa, nisomee hapa, nisomee nimalize. Tunamaliza kibabe. Haleluya, haleluya. Aya, Yoshua 10, Yoshua 10 anzia 12 mpaka hapa umalizie 14. Tunamaliza kibabe.
Kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari wa 12.
Ndio anasemaje?
Ndipo Yoshua akanena na Bwana
Ndipo Yoshua akanena na nani?
na Bwana
Akanena na nani wewe? Akanena na Bwana. Ndio,
katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni.
ndio. Yeah. Simama.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia,
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia.
hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yasheri?
Aya kuandikwa
Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu,
Katikati ya wapi? Ya mbingu.
halikufanya haraka
Halikufanya haraka.
kuchwa kama muda wa siku nzima.
Kama muda wa siku nzima. Sikiliza, Bwana Yesu na asifiwe. Naenda kumaliza, usitoke. Nataka niongee kitu, usitoke mwana wa Mungu, rudi, rudini na kuona utaenda wapi. Katika jina la Yesu usitoke na kusimamisha. Rudini, tulia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni kosa kubwa kutokujua kile kinachokuzuia, kile kinachokusumbua. Ni kosa kubwa, ni kosa kubwa kutokujua kinachozuia wewe usiende, kinachozuia biashara yako, kinachozuia wewe usipate faida, ni kinachozuia wewe usiolewe, kinachozuia wewe usikae na ndoa, kinachozuia watoto wako wasiwe na akili, kinachozuia kazi yako isiendelee, kinachozuia wewe watoto wako wasiwe na afya njema. Ni kosa kubwa. Lazima leo ukitambua kinachozuia ukisimamishe ili ukawe salama. Lazima ukisimamishe. Yoshua aligundua kinachonizuia ni jua. Jua likienda likazama, sitaweza kupigana vita hii. Vita hii watatushinda kwenye mienge, tutaenda kumulika mulika usiku, watatushinda. Kwa hiyo jua, wewe usitoke, endelea kumulika, tuwapate vizuri maadui. Hey! Maadui zako watatoka kwenye mikono yako. Wacha, simamisha, simamisha vitu vyote, pigana nao kikamilifu, ili Bwana ukona waondoe maadui zako wanaozuia afya yako, wanaozuia biashara yako, wanaozuia haki yako. Leo nasema leo watakamatwa na watatoka kwenye nafasi yako. Sema amen. Joshua akajua, akasema jua simama. Jua likufanya chochote, tatizo lako lisifanye chochote, lisifanye chochote juu ya biashara yako, lisifanye chochote juu ya familia yako, lisifanye chochote, lisifanye chochote. Uchawi na uganga wa Nzega usifanye chochote juu ya familia yako, usifanye chochote juu ya ndugu zako, usifanye chochote. Hautakufa bali utai. Sema amen. Usifanye chochote.
Matatizo unayapata yanaleta kelele, yana tabia ya kuleta kelele. Unaanza kusikia kelele zinaongea ndani. Unajua wewe huwezi kabisa, yaani hivi ulivyo mfupi, toka pepo. Na unaona na mtu anakwambia, yani wewe kwenye familia yenu, yani ndio hamuwezi, kwa sababu kama angekuwepo mtu wa kusaidia ungesaidika. Kwani familia mimi kuzaliwa niliiomba familia? Wewe unafikiri mimi kama ningetaka kuzaliwa ningeomba nidumbukie kwenye tumbo la nani? Unafikiri ningeangukia kwenye tumbo la huyu mama? Ningedumbukia kwenye tumbo la Samia Suluhu Hassan. Unacheza na mimi? Ningetumbukia kwenye tumbo la Samia Suluhu Hassan nikazaliwa Ikulu. Haleluya. Lakini sikuomba, sikupata nafasi ya kusema I say hello. Na kama ningeambiwa kwamba niende kuzaliwa, unafikiri ningezaliwa vijijini kule kwenye pori? Wewe, ningezaliwa Oysterbay. Oysterbay. Haleluya. Ningemwambia Mama Samia, tafadhali nipeleke Oysterbay mama nizae. Unacheza na nini wewe? Haleluya. Lakini kwa sababu sikuwa na option yoyote, nikajikuta nimezaliwa kwenye jumba la manjasi, nikajikuta nimezaliwa kwenye sehemu ambako hakufiki gari, nikatulia, nikaendelea kukua, ninakula viazi. Nimekuwa naambiwa kwamba viazi vinaunga, viazi vinaunga, ni kumeza tu, viazi vinaunga. Tukakua. Sasa nimeshafika hapo na niambia nini? Ninaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliye na uwezo wa kunifanya kuwa mfalme. Yeye ana uwezo wa kubadilisha kitu kilichopotea. Haleluya! Haujapotea bado. Tambua kinachokuzuia leo kiondoe. Sema amen. Sema tena amen. Kinachokuzuia kiko wapi? Leo tunakikamata. Simama kwa miguu yako. Simama leo kikamatwe. Sema tena amen. Kinachokuzuia ni kitu gani? Kama ni kabila lako leo tunalisimamisha. Kama ni tabia leo tunaisimamisha. Kama ni ugonjwa leo unasimamishwa na unazimwa na unaondoka kwako. Kama ni pepo lazima likamatwe na kuchanua chanua ili upate nafasi ya kushinda. Kama ni ndoa inaregarega, huyu mwanaume tutakamata, tutarudisha ndani. Sema amen. Ni kitu gani ambacho kinakuzuia leo? Ni kitu gani kinazuia maisha yako? Ni kitu gani kinakufanya usimuone Mungu? Ni kitu gani kimekufunga wala huoni njia ya kwenda? Unaanza kuungana na watu waliochoka, unasema twende, twende uchama, twende, twende, mpaka wengine mnaenda kwenye magesti haya. Magesti, gesti gani iliyo karibu na sisi kweli? Itarangi. Tunataka tumuone Bwana. Tumekusudia kukaa na Yesu, lazima tubadilishe na watu wote wajue. Sema amen. Vita hii ya Yoshua. Yoshua aliposimamisha jua na akautuliza mwezi ukatulia kimya. Hii iliandikwa. Ndio maana unaona ilisema haikuandikwa. Haikuandikwa. Iliandikwa na itaandikwa kwako ya kuwa Bwana amepigana na watesi wako na wala hawakuweza kushindana na wewe. Katika Yeremia 1:19, watashindana na wewe lakini hawatashinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mikono yako juu, twende tukapigane nao. Tunasimamisha kila kitu. Simamisha kila kitu. Simamisha habari za kwenda nyumbani, achana maharage. Achana na kila kitu, simamisha kila kitu kwenye moyo wako. Tulia. Mwambie moyo wangu tulia. Sema moyo wangu tulia. Naenda kupigana vita kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inaenda kukomesha kila roho inayonitesa katika jina la Yesu.
Kila kilichoharibiwa kuanzia leo nimetambua hakitasimama tena kikanishinda kwa jina la Yesu. Vita iliyoko juu ya maisha yangu ninaitamkia leo, ninaitamkia leo, lazima iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakuharibu kwa jina la Yesu. Wewe roho ya ukoo unayenizuia na kusimamisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe roho unayenitafuta na kusimamisha na kupiga kwa jina la Yesu. Hebu pigana kwa dakika mbili. Rikata sakata, moto wa Bwana, shusha moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kilichosimama, chochote kinachozuia, chochote kilichowekwa, chochote kilichotumwa kwa jina la Yesu Kristo, hao waliotumwa kwako wanaozuia mpango wa Mungu juu ya maisha yako, vuruga uwezo wao, vuruga kazi yao kwa damu ya mwana kondoo, kwa nguvu na kwa moto. Pigana, pigana kwa kinywa chako, pigana kwa kinywa chako, simamisha vitu vyao, simamisha mitego yao, simamisha silaha zao kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo kazi na iharibu, huo uwezo na uvuruga kwa damu ya Yesu Kristo. Na katakata vitu vyao, na vunja vunja kazi zao, na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto, moto waangamize, moto wateketeze. Piga hiyo roho, piga hiyo roho, mama, piga hiyo roho, usinyamaze. Kinywa chako kisimamishe vitu vinavyokuzuia katika jina la Yesu. Simamisha vitu vinavyozuia familia yako, vinavyozuia ndoa yako, vinavyozuia usiolewe, vinavyozuia usisome, vinavyozuia kwenye ziai, vinavyozuia usifanikiwe. Pigana navyo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa nguvu na kwa moto tunateketeza malango ya giza yateketee, vitu vyao viangamizwe. Na uona moto unatembea kwenye kinywa chako, na uona moto unatembea kwenye kinywa chako, na uona moto unatembea kwenye kinywa chako. Pigana nao kwa jina la Yesu. Usidharau, pigana nao kwa damu ya Yesu Kristo. Jiondoe kwenye mikono yao, jiondoe kwenye mikono ya maadui, jiondoe kwenye hasira zao kwa damu ya Yesu Kristo. Jiondoe kwenye mikono, jiondoe kwenye hasira zao, jiondoe kwenye hasira ya ardhi, jiondoe kwenye hasira ya ardhi, jiondoe kwenye hasira ya ardhi kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu akida kikosi cha tatu akajiondoa kwenye hasira ya ardhi, akapona, akaponywa na Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mipango waliokupangia, hizo siri walizoinua, hiyo mipango walioweka, asiendelee na wokovu, wanapigwa jioni ya leo, wanavunjwa vunjwa vipande, wanaondoka kwako. Lazima, lazima leo, lazima leo tumetambua leo kinachotuzuia, tumetambua leo kinachotuzuia, kinachozuia afya, kinachozuia familia, kinachozuia huduma, tumekijua leo, tunakijua leo, tumekijua leo, tumekijua leo, tunakijua leo, tunakiharibu leo kwa damu ya Yesu. Kinachozuia binti huyu asiolewe, kinachozuia binti huyu asizae, kinachozuia mama huyu asizae, kinachozuia familia yake na ndoa yake, tunakizuia leo, tunakizuia leo katika jina la Yesu. Huo moto unalipuka, huo moto unalipuka, huo moto unalipuka, huo moto unaenda, huo moto unakwenda, unapiga maadui. Pigana nao, pigana nao kwa damu ya Yesu, kwa nguvu na kwa moto, nateketeza vitu vyao katika jina la Yesu Kristo. Hata kama hujui kuomba, tunasema kwa jina la Yesu. Hata kama hujui kuomba, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakukanyaga, nakukanyaga. Hata kama hujui kuomba, unasema kwa jina la Yesu. Ndio ushindi wetu, ndio ushindi wetu, ndio ushindi wetu, ndio ushindi wetu kwa jina la Yesu. Omba dada, omba, usinyamaze, pigana nao kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mikakati yao tunaiharibu, uwezo wao tunauharibu, nguvu yao tunaiteketeza, mamlaka yao tunaiangamiza, vitu vyao tunavituliza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakutuliza, tunakuharibu kwa moto, tunavuruga kasi zao, tunavuruga vitu vyao. Waya wa moto, waka moto, tetemeko kwenye tumbo, tetemeko kwenye tumbo, tetemeko kwenye mikono.
La Yesu, waliokaa mbele yako, waliokuzuilia, iwe ni mizimu na miungu, hiyo mizimu na miungu ya ukoo baba yako, ya ukoo mama yako, ya ukoo baba yako, ya ukoo mama yako, piga kwa jina la Yesu. Kamata, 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 sogeza, pasua, sogeza, pasua, sogeza, pasua hiyo mizimu na miungu, sogeza, pasua Yesu hatima yako, iliyozuia hatima yako, hiyo mizimu na miungu iliyozuia hatima yako, imekuzuia usisogee, imezuia usisogee, usiende mbali, usiende mbali, usifanikiwe, usibarikiwe. Kamata, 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 wewe usishangae, kamata, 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 kamata wote, kamata wote, kamata wote, wakamate, wakamate. Yeyote aliyekushikilia, aliyekushikilia kuachie, aliyeshikilia kuachie, aliyeshikilia biashara yako, aliyeshikilia uzazi wako, aliyeshikilia watoto wako, aliyeshikilia ndoa yako, aliyeshikilia mume wako, aliyeshikilia mke wako, achie, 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 aliyeshikilia pesa zako, aliyeshikilia biashara, aliyeshikilia mipango yako, aliyezuia maono yako, achie mara moja, achie mara moja, achie mara moja, achie mara moja. Tamka kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako, wote waachie, wote waachie, wote kwa jina la Yesu. Kuna mtu, wako watu wamepita kwenye mateso, wamezuilia mambo yao. Wako watu wamezuiliwa mambo yao, wanapita kwenye mateso makali, wanapita kwenye huzuni kali. Oh, Roho wa Mungu yuko mahali hapa na makuhani wako mahali hapa. Bwana, Bwana, makuhani ameachilia kibali kwa makuhani jioni ya leo. Sogea mahali hapa, mambo yako yamezuiliwa, sogea mahali hapa. Makuhani wako mahali hapa, waweke mikono juu yako, waweke mikono juu yako. Yeyote aliyekamata, yeyote aliyekamata, aachie, sogea haraka, kimbia, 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 kimbia hapa, kimbia haraka, kimbia haraka. Ungeelewa maana ya kukimbia, ungeelewa maana ya kukimbia. Fanya haraka, sogea. Kuna mambo yako hayaendi, mambo yako hayasogei, maana yameshakamatwa, maana yameshafungwa, maana ameshayazuia. Ni nini kinachokuzuia? Ni kitu gani kilichozuia? Makuhani wako mahali hapa, wataweka mikono juu yako na mambo yako yatafunguka, na mipango yako itafunguka, kila kitu chako kitafunguka. Umewasi, umepata maswali mengi, itakuwaje? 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 Makuhani, endeleeni kuomba, endeleeni kuwekea mikono watu hawa wamefungwa maisha yao, haki zao zimedhulumiwa, haki zao zimekamatwa, maisha yao yamefungwa, maisha yao yamekamatwa. Popote pale ulipo, unaposikiliza maombi haya, popote pale ulipo, na wewe tunakuombea, tunakuombea na wewe. Pengine maisha yako yamezuiliwa, maisha yako yamekamatwa, maisha yako yamefungwa. Tunakuombea jioni ya leo, tunakuombea jioni ya leo kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Popote ulipofungwa, funguka wewe na nyumba yako, funguka wewe na familia yako, funguka kwa jina la Yesu. Wewe uliyefungwa maisha yako, uliyefungiwa mambo yako, uliyezuiliwa mipango yako, uliyezuiliwa vitu vyako, tunakuombea mahali ulipo, tunakuombea, pokea kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, inapita kukufungua wewe na nyumba yako, inapita kukufungua wewe na nyumba yako. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, pokea. Ndio, ndio, ndio. Wako watu wamezuia maisha yako, wameharibu maisha yako. Leo Bwana anainuka juu yako, Bwana anainuka kwenye maisha yako. Wote waliokuzuia wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu. Walioharibu maisha yako wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu. Nakuombea, nakuombea baba, nakuombea mama, hapo hapo ulipo, nakuombea mama, nakuombea baba, nakuombea kijana, nakuombea na nyumba yako, nakuombea na biashara yako, nakuombea na huduma yako. Chochote kilichodhulumiwa, chochote kilichofungwa, kwa jina la Yesu Kristo, funguliwa, funguka kwa jina la Yesu. Kila kilichokamatwa, kila kilichofichwa, leo kiachiliwe huru, leo kiachiliwe huru, leo kiachiliwe huru kwa Yako. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Pokea kwa neema ya Bwana. Pokea kwa neema ya Bwana. Mungu afute machozi yako. Mungu afute machozi yako na akomeshe mateso yote. Rebosheki. Hebu simama, inua mikono yako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nakushukuru maana umenikumbuka siku ya leo. Umekumbuka maisha yangu, na leo saa hii natangaza katika madhabahu ya Bwana, wote walionitesa natuma moto, natuma moto kokote waliko, kokote waliko, kokote waliko, natuma moto, moto, sema moto, sema fire, fire, fire. Kila roho iliyo ndani yangu iliyonitesa kwa miaka mingi, leo hii ninaiamuru kwa jina la Yesu, toka, toka, toka! Kila ugonjwa ulionitesa kwa miaka mingi, kila ugonjwa ulionitesa kwa siku nyingi, leo hii ninausimamisha, ninausimamisha. Wewe ugonjwa, tulia, tulia. Kila tatizo lililonitesa miaka mingi, leo hii kwa neno la Bwana ninasimamisha kila tatizo la ardhi, tatizo la anga, kwa jina la Yesu. Wewe tatizo, kuanzia leo kaa kimya, kaa kimya, tulia, tulia, tulia. Kuanzia leo wote watakaopigana nami watapigwa na Bwana, watakaopigana nami watapigwa na Bwana, watakaonijia kwa njia moja watatawanywa kwa njia saba, watakaonifuata nyuma yangu watapigwa na malaika wa Bwana, na malaika wa Bwana. Watakaofuatilia maisha yangu, watakaofuatilia kazi yangu, watakaofuatilia watoto wangu, watakaofuatilia familia yangu, watakaofuatilia mme wangu, watakaofuatilia mke wangu, watakaofuatilia biashara yangu, watakaofuatilia fursa yangu, watakaofuatilia hatima yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, na wanyamazisha, na wanyamazisha kila kinywa kitakachoinuka kunena mabaya juu yangu, hicho kinywa na kifunga, na kifunga, na kifunga. Kila mlango wa mabaya uliofunguliwa ili yanipate leo hii, huo mlango na ufunga, na ufunga kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa, mimi ni salama, mimi ni salama, hawataniweza. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, hawataniweza, hawataniweza, hawataniweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi niko salama. Shangilia Bwana Yesu. Rikoshakareketa teriboshekerikasa. Piga kelele, sema mimi niko salama, mimi niko salama, na familia yangu niko salama, na watoto wangu niko salama. Kila nilicho Kristo. Kabisa kabisa. Nikupe utaratibu wa kesho. Kesho ni siku ya mwisho, tunahitimisha shughuli hii. Tutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza itaanza saa 3:30 asubuhi. Watumishi wa Mungu watakuwepo. Tutakuwa na baba yetu askofu, ataunguruma, ataunguruma. Usiache kufika kuanzia saa 3:30. Simamisha shughuli zingine kesho, simamisha mambo mengine, simamisha shughuli zingine. Hata kama una majukumu ya kidini, hata kama una majukumu ya kidhehebu, hebu simamisha. Bwana anataka aseme na wewe na akutokee. Popote pale ulipo unayetufuatilia kupitia Promover TV, hii ni kongamano la maombi ambalo tunahitimisha kesho. Umefuatilia maombi haya na wewe unatamani kujiunganisha na maombi haya, unatamani kujiunganisha na ibada hii, na kesho tunahitimisha kwa tukio kubwa sana la kumsimamisha Mungu na kumuinua Mungu katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kila kitu cha kwetu. Popote pale ulipo, nchi yoyote uliyoko, unaweza ukaungana na kazi hii ya Mungu na muujiza huu wa Mungu. Unaweza na wewe ukatoa changizo yako, ukatoa sadaka yako ya kumsimamisha Mungu katika maisha yako, tunapoenda kufanya kazi ya kuinua hekalu la Bwana. Tunapoenda kufanya kazi ya kuinua hekalu la Bwana, popote pale ulipo, namba za mawasiliano ukihitaji maelekezo zaidi ziko hapo chini ya hiyo video. Unaweza ukatufuatilia na ukapiga ukauliza kwamba nataka na mimi niunganike kumsimamisha Mungu kwenye maisha yangu, ili mambo yote mabaya na mimi yaondoke kwenye familia yangu, Mungu ainuliwe, asimame kwenye maisha yangu. Mungu akubariki. Usiache kutufuatilia kesho. Tuko mahali hapa katika mji wa Nzega, mkoa wa Tabora, nchini Tanzania. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kesho kama nilivyotoa utaratibu, saa 3:30 tutaanza ibada yetu, lakini saa 6 tutamaliza. Halafu tutakuwa na chakula cha wote, tutashiriki chakula cha wote. Halafu saa 8 kamili tunaingia ulingoni, kwaya wataimba. Yaani wewe kama una nyimbo zako ulikuwa umezisahau, nenda ukazisake, utaimba vya kutosha. Kwaya zote mtaimba. Niwakaribishe kuanzia asubuhi, chakula kipo cha kutosha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Wana wako wa kike na wa kiume wanapotoka sasa, naomba baraka zako zitangulie pamoja nao, nguvu zako zitangulie pamoja nao, kila watakapokanyaga pawe salama kwa jina la Yesu Kristo. Nategua mitego yote ya giza iliyotegwa njia panda, iliyotegwa njia kuu, iliyotegwa kwenye miti mikubwa, iliyotegwa kwenye mabonde na kwenye vichuguu. Ninategua mitego ya giza na kila roho za ajali, roho za mauti ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Visasi na malipizi ninafunga kwa jina la Yesu. Wana wako wawe salama, wakalale salama, hata kesho wafike salama kwa ajili ya kukuazimisha na kukuabudu wewe. Mungu wa mbinguni na ubarikiwe. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Tafadhali wenyeji mkutane, mpange ratiba vizuri kwa ajili ya maandalizi.